Wengine wote tusalimiane.
In every corner of our country, we have settled schools, even from Congo, Uganda, Tanzania, Rwanda, and Burundi. And the other day, we were planning to open a branch in South Africa. So the school has grown tremendously, and all the students are so great. We started with certificates 8 years ago, and you see up to today, we have students of masters, we have students of Doctor of Philosophy in theology. So I want to thank God for this tremendous growth. I want to thank God for the management, the board of the school. I want to thank God for the chairman. I want to thank God for the dean of students. I want to thank God for the coordinators. I want to thank God for all lecturers who have worked hard to make sure this school has grown to this wonderful.
Ni vizuri uendelee katika masomo, hata uwe hii gown na kofia uweke kwa ukuta. Ukiambia watoto wako wasome na bidii, unawaambia mimi nilisoma na bidii nikafika hapa, na nyinyi muendelee mbele. Mzungu anasema knowledge is power. Na ukishapata knowledge unakuwa mtu confident na unaweza kufanya mengi. Wakati mzee Kereda alianzisha hapa kanisa, hakukuwa na materials, hakukuwa na cha kufanya. Alikuwa rafiki ya baba Sheme Rangi, lakini aliposikia tena mimi nahubiri akaniita, tutakuja kaa naye. Nilimpatia masikio nyingi ya kuanzisha hii kanisa, na leo najivunia kanisa imeendelea mpaka ina graduates. Kanisa limeendelea mpaka ina graduates.
Sisi kama sponsors hatubagui. Kila mtu akikuja, bora ukutane na principal na dean of students ambayo ni Chogo, tutakuelekeza vile unaweza kusoma. Kwa hivyo mimi nashukuru zaidi madhehebu yengine ambayo yana confidence and yet they still have their colleges, they have accepted sisi tuwafunzie their leaders ili wapate knowledge na waweze kuendelea mbele. So mimi kama sponsor nataka kusema hivi, may you be proud of the work you do, the person you are, and the difference you make.
Majina yangu naitwa Innocent Masena Ngusare. Siku ya leo nashukuru Mungu kwa nafasi ambayo ametupa. Tumekuwa katika graduation katika shule ya Equip International College. Mafunzo haya tumekuwa nayo kutoka mwanzo wa mwaka na tunashukuru Mwenyezi Mungu ametuongoza katika hali yote, tumefika sasa wakati wa kugraduate. Himizo langu kama kijana, ninatoa himizo kwa vijana wenzangu ambao hawajampokea Yesu na wale ambao wanapambana na hali za dunia kwamba neno la Mungu linaweza kubadilisha na linatosha. Hasa ukiwa kijana unaweza ukajifunza neno hili likawa la msingi kwako. Lina faida, si kwamba neno tu ni kwa wazee peke yake, bali tukijifunza tukiwa vijana, tukikolea ndani mwake, linaweza likatuongoza hata katika ujenzi wa taifa, tukajenga taifa ambalo lina manufaa kwa siku ambazo ni za kesho.
Ngusare, kwa sababu ni vijana nione wakiwa wanajifunza neno. Sisi tulichelewa nje wakati tulikuwa tunafuata tuwe wazee ndio tuchukue neno, na tulijikuta tumechelewa kwa mambo mengi sana. Ndiposa nikabuni sekta ya kuinua vijana wawe mwangaza na wawe jamii walio wema. Kwa hivyo nafasi yangu kubwa ni kuona vijana wameshika usukani kwa neno la Mungu, na naomba vijana wote, hata wale bado wako nje wanangoja hawajatosha, waje kwa neno la Mungu.
Doctorate degree in philosophy